Kwani Mungu wa kwanza.
Kwanza alisema hivi, acha nitumie yangu. Leo ni sehemu ya kumsikia Mungu. Leo ni somo, yani somo leo ni kumsikia wa Mungu wa pili sehemu ya ba. Ilikuwa hivyo. Badala ya kama mtu unaweza kosa kutumia part 6, lakini unaweza sema sehemu ya 6, si ndio? Sasa ukisema part 6 sehemu ya 6 ni kitu kimoja. Si ni kama tu kitu kimoja. So tuelewane tu hivyo. Mungu anatukuzwa katikati yetu, tunajifunza Kiswahili pia si chetu. Haleluya. Niliambiwa kilikuja na meli ama ni sijui vile kilikuja. So kumsikia Mungu part 6B, tulikuwa tunaendelea vizuri. Jini yake ni ukuaji wa kiroho. Utajua maana ya ukuaji wa kiroho kupitia somo hili. Na utajua kumbe mtu akikua kiroho ni mtu mzuri, yaani anakuwa mtu bora kuliko mtu ambaye ni kuliko Mkristo ambaye hajakuwa kiroho. Na utatamani siku zote kukua kiroho. So tulisema kuna waamini, kuna wale wanakaa kimya. Tulikuwa tunazungumzia kitu kutafakari. Kutafakari, kuna wale wanakaa kimya wanasema wanatafakari. Mkristo aliyekaa kimya akisema anatafakari hawezi pata matokeo. Mwamini aliyekaa kimya na asemi kitu hawezi pata matokeo. Kutafakari kwa kibibilia ni kufungua kinywa na kusema vile ulivyo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko kwenye nyumba ya Bwana. Tuko nyumbani mwa Bwana. Nauliza, tuko nyumbani mwa Bwana ama hili ni jengo tu? Hili ni jengo tu. Si ukinini, tukikutana mahali pamoja, hata kama ni nje, hilo kusanyiko tayari limefanyika nini? Nyumba ya Bwana, si ndio? Haleluya. Aha. Mfano kwenye kutafakari, nataka nikusaidie kutafakari kwa haraka. So kutafakari maanake unasema kila ambacho Kristo amefanya kwa ajili yako. Haleluya. Na pia unaweza kutafakari, pia unaweza ukasema vile Mungu alivyo, kutangaza kazi yake. Haleluya. Katika kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Mfano, unaamka asubuhi, unaanza kutafakari kwa Biblia, kwa kibibilia. Unasema, sema mimi ni kiumbe kipya. Sema kwa sauti, mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni haki ya Mungu. Mimi nimehesabiwa haki kwa imani. Mimi nimetakaswa na Mungu milele. Mimi nimesamehewa dhambi milele. Nimekombolewa milele. Mimi nimebarikiwa milele. Nimeokolewa milele. Nina uzima milele. Sitapotea kamwe. Hakuna wa kunipokonya mkononi mwa Baba yangu. Nimekaliwa na Roho milele, Roho wa milele. Mwili wangu ni hekalu la Mungu. Ndani yangu hakuna dhambi milele. Mawazo yangu ni mawazo ya Kristo. Matendo yangu ni ya Kristo. Kwa kuwa kuwaza kwangu ni sawa na Kristo. Matendo yangu ni matendo ya Kristo. Ninatembea katika wema wote. Haleluya. Sema sitembei katika utu wa kale. Nimevaa utu mpya.
Katika nia yangu natembea sawasawa na upya wa uzima, maana ndivyo asili yangu ilivyo. Glory to God. So hivyo ndivyo namna ya kutafakari, unatamka vile ulivyo katika Kristo Yesu. Amen. So kama ulikuwa unataka kuandika hayo mambo nimeyataja, utarudi kwenye kile kinachukuliwa pale na Mr. Morgan, alafu utakuwa ukisikiliza polepole ukiandika. Amen. Glory to God. Hallelujah. So kutafakari, kuna mahali ambapo Yoshua anaambiwa kutafakari usiku na mchana. So tuliona kwenye Yoshua 1:8 nafikiri. Kutafakari usiku na mchana manake ni mwendelezo. Unafaa useme haya mambo kwa mwendelezo. Na neno kutafakari tulisema ni neno haka. H A G A R, H A G A R, H A G A R. Neno haga. So haka ya Mkristo ina matokeo. Haka ya Mkristo ina matokeo. Kutafakari kwa mwamini kuna matokeo. Glory to God. So unahitaji kulisema neno la Mungu katika changamoto zote. Unalisema neno la Mungu katika changamoto zote. Watu wengi wakati wa changamoto wanasema changamoto zao na walisemi neno la Bwana katika changamoto zao. Glory to God. Hallelujah. Amen, amen. Na pia wageni wetu wawili ambao wamekuja, Kalebu na Yoshua pia, msichukulie tu ni watoto. Kuna kuweko na mtu ambaye anaweza kuwaguide kama mwalimu yuko, mwalimu wa Sunday school, na waguide tunawaambia vile watakuja Sunday vizuri kwenye watime sana nini na nini. Maana si unajua ni Caleb na Joshua. So sitaki kufafanua zaidi. Nikisema Caleb na Joshua wanahitaji wapeleke ukuwe na ripoti nzuri. Hallelujah. Yeah, so kama tutaacha Caleb na Joshua atasema na kuambia hata hatujulikani kwenye hiyo nchi, hatukupata nani Rahab, si ndio? Hatukumpata Rahabu wa kutukaribisha. Hatukupokelewa. So usichukulie mzaha. Hapa kuna mambo yako hapa. Na tutaona kesho yake. Amen. Glory to God. Hallelujah. So unahitaji kulisema neno la Mungu katika changamoto zote. Usiruhusu kinywa chako kuzungumza changamoto unazopitia ama zinazokukumba. Usiruhusu kinywa chako kuzungumza changamoto zinazokukumba. Wakati mwingine watu wanaomba, lakini anaomba changamoto si kuomba inavyostahili. Anaomba changamoto, yeye anataja changamoto zake. Hayo si maombi mazuri. Ruhusu kinywa chako kuzungumza changamoto unazokumbana nazo. Ruhusu kinywa chako kuzungumza usiruhusu kinywa chako kuzungumza changamoto unazokumbana nazo. Usiruhusu kinywa chako kuzungumza changamoto unazokutana nazo. Amen. Glory to God. Sema kila ambacho unataka kitokee. Kwenye changamoto, sema kila ambacho unataka kitokee. Utakuwa tu makini kwa sababu kumbuka somo ni ukuaji wa kiroho. Kumsikia Mungu subtopic kama chini yake ni ukuaji wa kiroho. So nina sababu ya kuanzia huku ndio tukianza kuona mbele utajua kumbe ukisikia ukuaji wa kiroho ama kuna maombi kuhusiana na ukuaji wa kiroho, mwandishi alijua ni kwa nini aandike. So sema kila ambacho unataka kitokee. Sema kila ambacho unataka kitokee kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo la maisha yako. Kama kuna changamoto pande ya kikazi, zungumza imani, zungumza vizuri, semea vizuri. Uko na changamoto kwenye ndoa, semea vizuri. Mfano, mama ana changamoto ya ndoa, anaenda anakaa na marafiki kumsema mzee wake, na anamwambia huyu wa kwangu nakwambia. Ndio sababu saluni huwa kupatikanangi na redio saluni. Ni kinyozi tu, kwa maana kuna redio sipo, ziko pale. Huyu mzee wangu nakwambia kicha amechelewa pale, na mambo yake hivi, na wako na wewe unamsema wako. So kusema kule mnasema mambo negative ambapo hamyataki, lakini mtayaona.
Glory to God. So siwe na mtu wa kukaa na kusema kuhusu mzee. Kama kuna mtu mnasema na yeye, mtakuwa mnaongea kwa ajili ya kubatilika kwake. Glory to God. Hallelujah. Amen, amen. So unatembea na watu kama aina hiyo, si watu ambao wanasema huyu wangu anakuambia, ah? Ila wamama nao wanakuwa mambo ya ajabu. Wamama naye kiba, okay? Kiba. Mwenda kuchota maji, mimi sikwangi mkichota maji. Mko kwenye maji mnachota, story tu ni hiyo. Ah? Mzee alikuletea nguo mpya, nakwambia wangu aliniletea nguo mpya we, na huyu mwingine hakuletewa. Huyu wangu, huyu naye anasema huyu wangu naye nakwambia ni ovyo sana. Hata anitambuangi kama mimi ni mke wake. Unajua hata huyu wangu hata kama ameninunulia nguo ni kipahati pahati tu, si kwamba bwana. Mnaingia pande ya negative way. Si vizuri. Semea vizuri. Sema vile ambavyo unataka mtu awe. Glory to God. Kusema yani unafaa useme, ajisoeshe maneno ya imani. Jisoeshe maneno ya imani. Kusema imani yani sema sana neno la Mungu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. So sema imani. Sema sana neno la Mungu. Amen. Tamka imani. Sema neno la Mungu kwenye maisha ama kwenye kila eneo ambalo unaona changamoto ipo. Na kama kuna changamoto ya kasi pia unazungumza maneno ya imani. Mwingine anasema hii kazi yangu nakwambia ni mashida tu. Unajua hata nasikia niache ama nisiache. Mimi ukiniambia nakwambia njia nzuri acha. Maana unasema hivyo alafu kesho unarudi kufanya tena. Mtu yote ambaye anafungua biashara akilalamika, hii biashara nakwambia ni kazi tu ngumu, yani hata ileti masasi, wache basi. Kulalamika kwako na kusema tofauti na kila ambacho unafanya, unafanya kipotee, kitaisha, kitakuwepo. Semea vizuri. Sema nitasimama. Glory to God. Kama vile leo tunavyoenda kufanya uinjilisti, sikizeni neno hili. Kama mambo hayatakuwa sawa na matarajio yako, maana matarajio yako ni kuona watu wakitoka gizani na kuwafanya wanafunzi. Glory to God. Kama matarajio yako hautaona mambo yale, usikate tamaa, endelea. Glory to God. Amen, amen. Endelea na kuendelea mpaka uone mambo yanatendeka vile unavyotaka. Wakati mwingine usikubali kusikia vichekesho ambavyo vinasema kinyume na neno la Mungu. Wakati mwingine usikubali kusikia vichekesho ambavyo vinasema kinyume na neno la Mungu. Usipende kusikia vichekesho ambavyo vinasema kinyume na neno la Mungu. Sikiza. Acha niwapee huu mfano. Kwenye election ya last year, not last year, ya wakati uliopita, kulikuweko na opposition walitukana Mungu, walitukana kanisa, na kutukana kanisa ni kutukana Mungu. Hata mmoja akasema hii kasumba ya Wakristo sijui watu wati, maanake tukiingia tutafyeka hii. Na kwingine ikasemekana Mungu anakojoa na mambo kadhaa. Sasa kwenye election yenye nakuja, sikiza, mambo yatajirudia exactly. Sikiza kwa makini. Election 2027. Last election ilifanyika 2022, ni kweli? Ukifanya minus unapata 2022 minus 2027. Eh? 5. So exactly kilichofanyika 2022 kitafanyika 2027. Sasa sikia, opposition watakuwa wanafika wakiwa kwenye mkutano wao. So kuna mwanasiasa mmoja anasimama anaomba, lakini wakati anaomba ataanza kunena kwa lugha. Na hatafanya kwenye mkutano mmoja, atafanya kwenye mikutano kadhaa.
So wenzake wataanza kumuinukia, watakuwa wanasema hivi, yaani ati mwingine anajifanya hapa ati amejaa roho. Sasa wamtaji jina, anajifanya hapa amejaa ati ananena kwa lugha. Huyu ni roho yupi? Nakumbuka huyu mtu atakuwa amejaa roho, anasema kwa roho. Glory to God. So watafanya kama mzaa, na wakifanya watakuwa wanaona wanaongea juu ya mtu, lakini watakuwa wanaongea juu ya Mungu. Glory to God. So unaona itakuwa kama ni misaa tu, mzaa, mzaa, lakini hicho kitu itajirudia. Maana kama umeshamtukana mfalme mkuu na mnataka kuingia pale mbele, sidhani kama watafaulu. Alafu hawatafaulu. Sasa wataenda kotini, itakuwa exactly, mtakuja kuona picha exactly ya watu kwenda kotini, alafu maamuzi haitabadilishwa, inabaki vile vile. Watu wataandamana kidogo kwa barabara kupiga piga kelele, lakini haitakuwa na nguvu. Amen. Glory to God. Amen. So misaa, usikubali vichekesho, usikubali vitu ambavyo watu wanafanya navyo misaa kuhusu kazi ya Bwana. Kuna mhubiri mmoja amejaa roho, huwa ananena kwa lugha, lakini kuna siku moja nilimwona anatukana lugha. Sasa nikanyamaza, nikasema kweli tunaelekea wapi? Na anafanya tu kama mzaa. Wacha vichekesho ambavyo vinasema kinyume na neno la Mungu ama madhihirisho ya Roho. Glory to God. Hallelujah. Ama vichekesho ambavyo vinaongea kinyume na asili yako. Vichekesho ambavyo vinaongea kinyume na asili yako. Maana nia yako haijui kama ni vichekesho. Nia yako haijui kama ni vichekesho. Nia yako inachukulia kuwa ni kitu real. So usipende kwenye misaa ya watu ambao wanaongea kinyume na kwa neno la Mungu. Unakuta mtu anaongea tu kimzamzaa kwa watumishi wa Bwana. Wewe uko pale unasikiliza. Sikiza, nafsi yako inajifunza kwa kila ambacho kinasemwa. So wakati umekaa kwenye misaa, vitu ambavyo ni mzaa kuhusu asili yako, kuhusu Mungu, kuhusu madhihirisho ya Roho, unafundisha nafsi yako, ina tap, inachukua. Usipochunga, kesho utasalisha exactly ulichokuwa unakisikia. Amen. Glory to God. Hivyo usifanye maigizo ambayo ni hatari kwenye ufahamu wako. Hivyo usifanye maigizo ambayo ni hatari kwenye ufahamu wako. Kuna maigizo ambayo ni hatari sana kwamba ita affect ufahamu wako. Ita affect ufahamu wako. So acha maigizo ambayo ni hatari kwenye ufahamu wako. Weka neno la Mungu siku zote kwenye kinywa chako. Weka neno la Mungu siku zote kwenye kinywa chako. Weka neno la Mungu siku zote kwenye kinywa chako, na maanisha unajifunza neno la Mungu kwa bidii. Unajifunza ufahamu, ufunuo unaopata kwenye neno la Mungu unausema kwenye kinywa chako. Utaona matokeo yake. Hata wakati akili zako zinashuku, weka neno kwa mdomo wako liseme. Yaani kuna wakati unajua nia yako huwa ina doubt, ina mashaka na mambo fulani, ina shaka. Weka neno la Mungu kwenye kinywa, tangaza, liseme hilo neno la Mungu mpaka nia yako ikubaliane. Ni kama mnywaji wa pombe. Naweza sema acha niwapeleke walevi kwenda kunywa, mimi nitakunywa tu soda. Kaenda ukakaa pale wakakupea soda, alafu mmoja anakuambia zonja tu kadogo uone ka taste. Alafu una taste. Unasikia maruirui kidogo kidogo, unaanza kuona umeanza kuongea sana sana, unachemka. So unaanza hivyo kidogo kidogo mpaka unazoea. Tabia mbaya huwa ina corrupt. Chachu kidogo uchachua tonge nzima. So.
So unaweza fikiria kwamba ni mzaa mzaa tunapika hapa story, lakini utajikuta umefanana na ule mzaa. Umefanana kabisa. Glory to God. Hata wakati ambapo hao wake zetu ambao tuko nao leo, haina maana tulikutana tu hivi nikakwambia nimekupenda sasa nataka kukuoa. My friend Otili, unaanzia mbali. Uliona wewe ulituambia hapo ulikuwa juu mama yuko huko chini. Na kuna uwezekano macho ilikongana. Na si haikuwa macho ya wasomi ile ya shule, kwa ya mapenzi. Kati ilikongana kila kitu kikabadilika kwenye mwili. Hata mimi siku ya kwanza kumuona mke wangu, pap! Damu yote ilisimama. Na hapo ndio nilianza kumuinda usiku na mchana. Miaka 3 kama bado namuinda. Alijaribu kuwa mgumu, mwerefu, aina kani. Alijaribu kupika mateke na njia zote. Alinitaapisha kweli kweli. Alinikosesha amani kweli kweli. Usingizi sikulala. Usiku niko nje. Natekea yeye. Hata mtu akitokea nje akarusha mawe anaweza kukonga na mawe. So inaonyesha kwamba kidogo usiwahi fanya mzaa kidogo kidogo. Mtu anakufuna. So kuna tabia fulani utafunwa. Mtu anaanzaka kidogo kidogo lakini mwishowe haki unajikuta kwenye box. Si ni kweli? Amen, amen. Ayo, wacha nikupe njia nyingine. Uko kazini, wale mnafanya jua kali. Nakutana na ndugu wawili pale, hiyo ni tabia yao. Kuipa vitu kwa mchengo ama kwenye pande ya kazi penye mnafanya, wanaficha kwa manguo, wanapita nazo. Sasa siku ile utawaona, wataokopa kwambia usijali, tutaenda tukatausa alafu tutakupea kitu. So mnaenda wote wanauza. Ukishakula hiyo pesa unaona kumbe ni tamu sana. Yaani pesa tu inapatikana kwa njia rahisi. So kesho na wewe utafanyaje? Unasema na mimi nitaisunda kwa jacket. Unaenda na unapita, kweli unafaulu unapita, unaenda unauza. Kai, kitu tu kidogo hivi. Nimepata tao moja yenye sijatolea jasho. Wow. Sasa mazoea imeanza. Wewe ni hatari sasa. Umeingia kwenye ulingo wa wale ndugu wawili. Sasa shida kwa sababu wewe umejiingiza kule, siku moja unaipa. Mimi nakumbuka nawaambia experience niko nayo. Unasanya huku kwa manguo, umesanya huku ni jacket, unasikia jacket imefura. Kumbe umesunda vitu vya vitu kwa kweli, mawaya, sijui nini. So ukifika tu kwa keti bahati mbaya. Akamwambia simama kijana. Inasemekana vitu zinapotea huku ndani na tumeambiwa kuanzia leo tu tukifanya baction. Wanakutondoa vitu mpaka wanabaki mdomo wazi. Alafu unafanyaje? Unashikwa. Nenda kwenye kasi ya tajiri, unaenda unaipa pesa. Naona pesa, by the way, sikiza, nikifanya Lavington, msichana wa nyumba, msungu mwenye alikuwa anafanyia kazi ni mama na alikuwa na mwanaume Mjaluo. Sasa mama siku zote ana hela, kumbuka ni mzungu. Ya anaenda nje anafanya kazi yake akinunua kitu na anatembea na pesa mingi mingi, kipunda hivi amefunga. Sasa wakati mwingine akirudi kuhesabu hizo pesa anakuta hii pesa inapotea potea. Akiangalia akitoka nje penye amespend na zenye zimepotea anaona hapana, nimespend 2000. Hapa naona kama 3,000 haziko. Akabaki na maswali. Sasa mzee huyu mama kumbe na yeye msichana wa nyumba alimsikia kwa muda. Anaenda anafungua kipeti ya mama, anachomoa 3,000, kati mwingine 2. Okay. Sasa huyu msichana, hebu jiulize kama ni wewe utaambiaje mama kwamba mzee anaipa pesa yako? Kwa sababu ukimwambia kuna uwezekano kitaumana, si ndio? Ya, hapo si mchezo. Sasa jiulize utafanyaje? Sasa huyu msichana akaona sasa kama sijui mama aongei lakini ana maswali. Sasa mama Akaenda akauliza mzee, pesa yangu huwa inapotea. Na sasa shida, wakati huyu msichana aliona yeye pia, kwa sababu mama huwa haongei, akajua mama huwa hajui, na anaenda pia anafanya nini? Anachomoa. Kumbe mama aliuliza mzee, mzee ameacha. Mzee ameacha kwa sababu amejua we. Kumbe huwa anajua. Sasa mzazi ameacha, lakini mzee ana maswali, kwa nini mama anasema pesa inaendelea kutoka? Kumbe msichana alipokuwa akiona, msichana wa nyumba alipokuwa akiona naye akafanya nini? Hata yeye huwa anaenda anachomoa. Sasa unajua mama alisemaje? Akaambia mzee, sasa kile nafanya nataka niweke CCTV nijue pesa huwa inapoteaje. CCTV yenye aliweka, wajana kuweka mawaya mawaya mingi. Aliweka CCTV very simple, huwezi jua hata kwenye iko na iko tu. Msichana akaenda kama kawaida akachomoa, mama akatulia. Mara ya siku ya pili tena akaenda akachomoa. Okay. Meshika mwizi. So aliitwa, mimi nilikuwa niko nyumbani leave. Akaonyeshwa kila kitu vile huwa anafanya. So mama akamwambia kwa sababu hiyo kazi imeisha. Kabidi afutwe kazi. So unaona alijifunza kwa nani? Na alikuwa amefanya na mama muda mrefu na hakuwahi kuwa na hiyo tabia. So alijifunza kwa mtu ambaye alikuwa na tabia ya kuiba. Amen. Glory to God. So kuwa mwangalifu na watu unaotembea na wao. Amen. Tuko kwenye jengo nzuri, mahala pa Mungu anaabudiwa. Haha. Acha niseme hivi. Tumesema hata wakati akili yako iko kwenye kutoamini, ina mashaka, weka neno la Mungu kwenye kinywa useme. Mfano, ukikosa hamu ya kula chakula, kama una hamu kabisa ya kukula chakula kabisa, usikie appetite, ukiweka chakula mdomoni ukameza, utashiba? Eh? So utashiba? So umeelewa? Wakati akili zimekomaa, zimekataa, zina shaka, ukiweka neno la Mungu kwenye kinywa ukasema, litasalisha ama halitasalisha? Litasalisha katika hizo akili za kutokuamini. Kuamini. So hata kama usikii kukula, wakati utakula obviously utaishi. Si watu wengi hata huwa tunakula si kwamba tunataka kukula, inabidi tu. Na tumbo linajaa, unakunywa na maji. Amen. So hata kama una hamu ya kula, ukila hicho ulichokula kitafanya kazi yake ndani yako. Kitafanya kazi yake ndani yako. So akili zikikataa, zinashuku, kutokuamini, neno la Mungu ndio lina nguvu. Ukiweka neno la Mungu kwenye kinywa chako ukatamka. Acha niwaambie mfano. Una mtu ni mgonjwa kiasi kwamba unaona huyu anakufa. Akili zinakwambia huyu kabisa atakufa. Aidha ni mtoto, ni mtu mzima, ni relative yeyote. Unamwangalia hivi unasema hapa. Akili zimekataa kukubaliana kwamba huyu atapona. Njia nzuri ya kufanya ni nini? Neno linasemaje? Amen. So kwenye akili ambayo zinakataa, zinasema asioni matarajio, asioni mtu ambaye ataishi hapa. Kwenye hali kama hiyo, neno la Mungu ambalo nimejifunza, maana liko ndani ya roho yangu, nita-apply kwenye kinywa changu na niseme wow, kwa jina la Yesu hapa hafi mtu, ponyaji unapatikana ndani yake kwa jina la Yesu. Amen. So kwa sababu natamka neno, neno litafanya kazi yake. Na akili zako zibangi zimesubaa. Zimeaibika kwamba matarajio yake haijatimizwa. Glory to God. So hata kama huna appetite ya kukula, ukila hicho chakula kikishaingia tumboni kitafanya kazi yake. Kama ni vitamins itakaa mahali pake, kama ni proteins itakaa. Hebu Wangapi huwa wanaogopa kumeza dawa? Hata kupita kwa hata maji wewe. Licha kuwa ni unang'ang'ana kuimeza, ukiimeza inafanya nini? Si hata shindano, ni uchungu. Unang'ang'ana na daktari, unasumbua kana na daktari. Lakini baada ya kutiwa syringe, umetungwa shindano, kazi yake itafanya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tamka imani katika hali ambazo unakuwa unapitia nzito. Usikufe moyo na usikate tamaa kaona kwamba hamna matumaini. Neno la Mungu siku zote linatupa matumaini katika Kristo Yesu. Amen.